Ni aje, ni vipi? Mimi naitwa Millard Ayo na hii ni Amplifier ya Clouds FM na ni loud and clear kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni kwa Warioba, Palm Village Shopping Mall and Apartments. Bana, ni noma sana, na leo tumetembelewa na OMMY DIMPOZ Omari Nyembo in the building. Mzee baba, inakuwaje?
Balaa kabisa.
Uko fresh?
Hivi kwa nini kila mazungumzo matatu lazima utaje Palm Village?
Palm Village.
Jue sikiliza. Kwenye huo mtonyo lazima utufikirie kidogo.
Eh bana, unajua kwa sababu gani lakini? Wewe najua umetembea sana.
Ndio.
Omari Nyembo, umetembea sana, pengine yani umetembea kuliko mimi kabisa, umefika nchi nyingi sana. Kukuta sehemu ambako kuna apartments na shopping mall hapo hapo, swimming pool, mambo ya mezzanine floor and everything.
Mambo ya mtoni.
Kwa Tanzania ni jambo, of course ni bahati tumepata.
Yeah.
Kwa standard ambayo wameitengeneza hao jamaa ni noma.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo lazima
Nakubaliana na wewe japo ni ugali wako, lakini kwa hili tuko pamoja.
Bwana, karibu sana mzee baba.
Asante sana ndugu yangu.
Unapenda nyumba ya vyumba vingapi kwanza? Viwili, vitatu, vinne?
Nyumba.
Apartment yani kama hapa za Palm Village.
Apartment of course, 3 bedroom.
3 bedroom fresh eh?
Yeah, fresh. 3 bedroom.
Hamna noma. Tutaongea na jamaa watafanya mambo tu. Bana, nimekubali. Kwanza hongera sana. Mimi tumekuwa tukikutana bana.
Shukran.
Mwanangu, toa ngoma basi mwanangu.
Ndio, ndio.
Umekuwa kimya.
Najua unaniambia bwana unazingua bwana Ommy bwana, inabidi utoe ngoma. Yaani ulikuwa unaona kabisa kama jamaa vipi huyu?
Najua sawa una mitonyo mingine sasa hivi una ofisi posta pale, lakini Bongo Flava ndo mama ya kila kitu yani.
Of course.
Hongera sana, umetoa ngoma jipya inaitwa Umeniweza. Iko kwenye trending sasa hivi, top 10 ya trending kwenye music. Umetisha kinoma.
Yeah, nashukuru sana na nafikiri ni comeback nzuri kulingana na ukimya nilokuwepo na kumekuwa na mambo mengi yanaendelea, unaona. Kwa hiyo lakini kwa mapokezi niliyoyaona, maana yake tunazungumzia ngoma imetoka jana saa 6 saa 7 mchana Ijumaa.
Ijumaa sasa.
Yeah, kwa hiyo mpaka kufikia leo hii Jumamosi ndo tuna siku moja, lakini mapokezi ni makubwa sana. Hata mimi kidogo imenishangaza. Nakumbuka ni kama vile nilivyotoaga ni wewe ile kwamba ndo watu wanaamini Ommy anaimba, kumbe anaweza kuimba tena.
Baada ya kuugua
Yeah, kwa hiyo imekuwa na mapokezi mazuri na imani itafanya vizuri, na imenipa moyo kwamba kile nilichokuwa nakifanya cha kukesha studio kwa ajili ya kupika album, basi inawezekana kuna kitu kizuri. Yani nikikwambia kwenye album hii ndo nyimbo peke yake ambayo kama siamini amini. Sasa hizo nazoziamini vipi? Ingawa sometimes nyimbo unaweza kusema unayoiamini ikakuangusha, lakini trust me, nimejipanga kulingana, sio kwamba ukimya wangu ni kuwa sisomi game, ni kuwa nasoma game vizuri, nafuatilia watu wote wanaofanya vizuri na nini, najifunza pia kutoka kwao, wadogo zetu hao wanaokuja, lakini pia ambao nilokuwa nao na walonizidi, yote nimekuwa najifunza na nimeona kabisa kwamba kuna natakiwa nifanye kitu gani na nini na nini, yeah.
Ilikuwa balaa.
Lakini muhimu, Watanzania, watu wa East Africa wapenda Kiswahili, wanapenda mziki mzuri. Hiyo ndio focusing yangu kwenye album, kwamba content yangu nilodili nayo sio kwenda na hype au na trend. Umeona? Kwenda na kujaribu kuja na kitu kizuri, mziki mzuri, mtu aenjoy. Ndio maana umeona sikurudi na comeback kusema nipige piano pale. Inawezekana ipo piano kwenye album, lakini haikuwa priority kwangu.
Okay.
Yeah.
Bana, bonge la ngoma, bonge la video.
Shukran sana.
Santorini huko Ugiriki. Mzee baba, ukafunga safari kutoka Tanzania mpaka Ugiriki.
Mpaka Ugiriki.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa team kama watu wanne. Ona, mimi na vijana wangu wale pale, unajua ofisini kwangu pale na vijana mimi ambao wanafanya fanya hizi kazi zangu zingine.
Yeah.
Kwa hiyo hata tuloshoot naweza kusema ni kama, sio ni kama ni production company yangu, na mimi mwenyewe ndo nika direct pia video. Kwa hiyo
Niliona Seven amekupongeza kwenye comment akisema, meneja wako akisema, Tena by the way, yani inabidi pia watu wajue kwamba hiyo video umedirect wewe, yuko proud na wewe.
Yes. Yes, kwa hiyo nimekuwa nafanya hizo baadhi, sometime nafanya kwenye matangazo na team ambayo tunafanya kazi hususan haya matangazo watu wanaona ya GSM, matangazo mengi. Kuna mengine nakuwa na direct mwenyewe na napokuwa na nafasi, lakini mengine ndo timu yangu inakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo na vijana ambao wako very dedicated, na ni kwa hiyo hata hii video unavyoiona tumeifanya sisi wenyewe. Yeah, kwa tulitoka hapa na vifaa vyetu, tukafika mpaka kule, tukashoot, then tukarudi.
Na yule mtoto wa kike?
Mtoto wa kike ni wa kule kule, by the way ni Mkenya, anaitwa Shanis. Yeye ameolewa kule na mzungu, lakini wana kampuni yao ya transport. I mean, wanafanya car rental. Kwa hiyo ukifika kule kama unahitaji usafiri na nini, ambaye yeye unajua ya mambo ya kukutana Instagram. Mimi nilikuwa nawaza siku nyingi
Yeah.
mimi nilikuwa nawaza kushoot video Santorini, not even kwenda for sijui vacation, no. Nilikuwa nawaza siku nyingi, lakini kila siku nilikuwa nafikiria, nasema unajua sehemu yote unaotaka kwenda lazima upate mwenyeji. So shida ni kwamba nilikuwa nawaza nitapata mwenyeji gani ambaye atanihost anionyeshe maeneo muhimu ya kushoot hivi na hivi. So unajua ukifika sehemu unakuwa kama kuku mgeni, unakamba, unaweza ukaenda sehemu kumbe hairuhusiwi, na kule unajua Wagiriki kinaongeleka Kigiriki zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kitu kilikuwa kinaniumiza kichwa. So ikatokea kwenye Instagram naona dada, nilikuwa siku na soma soma DMs, dada mmoja ameniandikia pale, mambo OMMY, mimi bwana na bwana wangu tuna kampuni hivi na hivi, by the way I'm from Kenya, I'm big fan, lakini tuna kampuni tunafanya tours, like a tours company in Greece, Santorini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama tutaweza kufanya any kind of collab, kushirikiana na nini. Umeona? Yani yeye alikuwa kama anataka kuni offer kama holiday package fulani hivi.
Okay.
So nikamwambia, by the way mimi nilikuwa nawaza hicho kitu. Yani aliniambia, nikawa kama nimeamka kutoka usingizini. Nikasema this is the chance. Nikamuuliza, okay, time nzuri ya kuja ni ipi? Akaniambia kabla ya baridi kuingia. Kwa hiyo na ile ilikuwa inaenda ilikuwa around kama Oktoba fulani hivi. Ilikuwa September kuelekea Oktoba. Akaniambia kwa hiyo ikikaribia end of October baridi litaanza, itakuwa kidogo na ni alafu pia hoteli nyingi zinafungwa. Ikishaingia kabisa November hoteli zote zinafungwa. Kwa hiyo inakuwa yani saizi tuko kwenye low season, wageni washaanza kupungua karibia 70%. Kwa hiyo akaniambia hoteli chache zinafanya, kwa hiyo sasa hivi ni time nzuri pia ya kuja kwa sababu hakutakuwa na vurugu. Unajua sehemu kama Santorini wengine wameenda kujificha, kuna mastaa kule wanaenda.
Yeah.
Kama mimi nilikutana na Megan Fox na yule bwana yake yule nani, Machine Gun Kelly.
Yeah. Uh-huh.
Yeah. Kwa hiyo unakuta mastaa wanaenda wengi. Sasa watu wanahitaji privacy, you know? Kwa hiyo ni ngumu kushoot kipindi ambacho kuna wageni wengi. Huwezi kurusha drone, huwezi kufanya, kuna so many restrictions.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kulingana na mazingira yale ilikuwa ni perfect time ya mimi kwenda. So ikabidi visa mzee. Na unajua maki nilikuwa hatujasafiri kitambo kutokana na mambo pia ya corona nini, hata visa ilikuwa zishaisha.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ikabidi mzee nipambane pambane nini, kweli nikapata visa na nini.
Okay.
Na kiukweli nikikwambia nilitaka kwenda kushuti, maanake nilikuwa nimejipanga niende hata na video vixen. Yaani nikiondoka hapa tuondoke kama watu watano, yani tuondoke ili sitaki.
Yeah.
Sasa nikawaza siku moja nikawa naongea na Wema. Ananiambia, bana, mi my dream ni kwenda Santorini.
Uh-huh.
So nikampigia Wema, nikamwambia Wema, andaa passport basi, mimi nataka twende Santorini tukashuti. Kwa hiyo tukaanza process visa nini. Bahati mbaya alikuwa hajachoma sindano ya vaccine, chanjo.
Chanjo eh. Uh-huh.
Kwa hiyo alikosa visa kwa sababu hiyo.
Ya kukosa, alikuwa amechelewa kuchoma chanjo. I'm sorry Wema, sina cha kufanya, lakini alichoma baada hapo.
Ah.
Nikamwambia basi siku nyingine Mungu akikujalia utapelekwa na mmeo, sio mimi tena.
Kwenye comments nadhani katika nyimbo mpya ambazo zimepata comments nyingi ndani ya muda mfupi, una comments zaidi ya 500 ndani ya saa 24, zaidi ya 500. Na comments nyingi nimeangalia pia, ukiachia mbali za Tanzania, bana, za Kenya zipo za kutosha.
Za kutosha.
Una mashabiki wa kutosha wa Kenya.
Yes, ni kweli.
Tutapita kwenye baadhi ya comments kwenye YouTube. Kuna Lucy Anita anasema amekupongeza, amekupa heshima sana, salute kwa sababu hamna dirty scenes, hamna scenes chafu yani.
Scenes chafu, yes.
Hamna vipande vichafu vya dem, sio amekaa hivi, amejiachia hivi.
Yes.
Ni kitu ambacho unakiavoid sasa hivi kwenye video zako?
Ya, najaribu, unajua tunaenda tunakuwa na najaribu kuangalia mazingira ambayo nimekuwa nayo, watu wananizunguka, na deal na corporate world, so ukiachana na mambo ya sanaa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukisikiliza mashairi yanakufanya uwe comfortable, unaweza kusikiza hata ukiwa na mzazi wako. Umeelewa? Huwezi kujisikia aibu kufeel kama haya ni matusi au nini. Umeona? Maana hata Flaviana alikuwa ananiambia, Ommy, wakati na posti video yako nilikuwa na double check, kuna sehemu nimesikia kwamba juisi ya miwa ndimu nakamuliwa. Akahisi kama juisi ya miwa ndimu nakamuliwa ulikuwa kwanza unamaanisha nini? Nikamwambia Flavi, juisi ya miwa yani mpenzi wangu juisi anipi tu ile ya mua mkavu, anaiongeza na chachu ya ndimu, yani kunogesha yale mahaba, haimaanishi matusi. Kwa hiyo kiukweli ukisikiza hizo ni clean lyrics na pia mavazi na nini na nini, kuzingatia hivyo vitu vyote, mwisho wa siku hata kama tuwaige wazungu kwa kiwango gani, sisi bado ni Watanzania. We are still African. Hatuwezi kuvuka mipaka. Yani kuna namna ambayo utaenda, lakini mi naamini bado mziki mzuri utauza zaidi. Ukiangalia let's say video ya Essence ya Wizkid, tunaweza kuitolea mfano size kama the most successful song, si ndio, in the world kwa iliyotoka Afrika.
Yeah.
Ukienda ukiangalia ile video, unaweza kuangalia hata na mzazi wako. Angekuwa na kiburi ya kuweza kufanya hivi, kufanya hivi, umenielewa? Because ukiangalia kama msichana yule aloimba naye, she's beautiful, she's sexy, lakini alikuwa anaweza kufanya vitu vya ajabu na nini, lakini akaamua kutengeneza kwamba kuna mazingira ya heshima yawepo. Kwa hiyo bado tunaweza kufika mbali na bado tunaweza kutengeneza video za kiheshima. Yeah.
Okay. Kuna shabiki wa Kenya pia anauliza ungependa kujenga nyumba sehemu gani Kenya?
Napenda kiukweli kwa Kenya sehemu tatu. Ningependa kuwa na nyumba Nairobi, nakupenda pia. Napenda Naivasha na napenda of course Pwani. Umeona? Sasa Mombasa, lakini sasa yani seme pwani yote, as long as nimepata beach plot, iwe Watamu, iwe Malindi, iwe wapi, hii coast yote au Mombasa yenyewe, ni sehemu ambazo Mungu akinijalia kweli nimeokota hela.
Mombasa. Ushawahi kumdere mtoto wa Kikenya, kumkubali, kumpenda, ukawa naye kwenye relationship?
I think so, yeah.
You think so? List ndefu nini?
Yani mimi sasa hivi ukiniambia twende New York, twende Kenya, mimi naenda Kenya. Kenya ukarimu ni uko juu sana. Sijui sisi wa Tanzania tunapendwa na Wakenya, lakini wana ukarimu sana. Na kiukweli huwa najifeel niko nyumbani kwa sababu na network kubwa, marafiki nilokuwa nao ni wengi.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo kule ni nyumbani kwetu kabisa.
ST Protais anasema jamani, level za kina Diamond, Alikiba, Harmonize, sijui anakosea wapi huyu. Inabidi atafute management kali kama alivyo mkali. Ukikutana na comments kama hizo unawaza nini?
No, huwa anacheka tu kwa sababu kila mtu nafikiri ameongea kwa ule uchungu, ana feel kama kwa nini Ommy unakaa kimya. So anaweza kuhisi kama Ommy ana talent, inawezekana management inamsumbua au inamwangusha.
Yeah.
Lakini labda nimjibu katika kitu kimoja kwamba nimepitia mitihani mingi, mambo mengi, ups and down nyingi. Management ile ile nilokuwa nayo ndio hiyo hiyo bado niko nayo, na kila kitu kiko kwenye plan, na wao ndo wananisaidia mpaka hapa nilipo na kwenye project mpya. Kwa hiyo ilikuwa tu ni wakati wa kujipanga, lakini kitu nachowa promise ni kwamba this time it's gonna be back to back. Sio yale mambo sijui nini na nini, yani kama saizi nimewaonyesha afu kona langu miezi 8.
Miezi 10.
No. Yani I promise. Najua sasa hivi tunaenda kwenye break ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaanza mwezi April hapo nafikiri mwezi wa 4, wiki ya kwanza mwezi wa 4. Kwa inshallah mimi hiyo sinaga ujanja, lazima nakuwa kwenye maombi.
Okay.
Yeah, ingawa tunaomba Mungu kila siku, kwa hiyo hapo siwezi kuwadanganya. Lakini kazi ni nyingi zinakuja pia ikifuatiwa na album. Kwa hiyo hii ni kionjo tu kutoka kwenye album.
Okay. Willy Nasi Mr. Official anasema sana big bro, namuona Mbosso kwa mbali. Umekutana na comments kama hizi?
Sijapitia comments, lakini ni kitu kizuri kwa sababu Mbosso amekuwa anafanya Bongo Flava, mziki ambao tunaupenda na nini, na mimi pia ni mmoja wa mashabiki ambaye namkubali Mbosso, na ndo mziki wetu.
Yeah.
Naweza kusema tutaenda mbele, tutaiga wa South, tutaiga wa Nigeria nini, lakini our music is Bongo Flava, tutake tusitake. Na bora ni hata kama nikisemwa na muiga fulani Mtanzania poa, kuliko kuonekana unaiga mtu mwingine, because mimi hicho kitu kinanisumbua sana sana sana, yani kiukweli kabisa kinanisumbua sana. Mimi naweza kusema nafurahi nikiona mtu hata kama anaimba maneno ya Kiingereza, kwa sababu Kiingereza ni our second language, si ndio? Ama nimekosea?
Ni lugha yetu ya kitaifa.
Lugha yetu ya pili, umeelewa, kitaifa, ukiachana na Kiswahili ambao kama lugha ya taifa na makabila tuliokuwa nao, lakini ndo lugha yetu hata kwa international, maana ndo lugha yetu ya kimataifa official tunayotumia.
Yeah. Na makabila. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuimba nyimbo Kiingereza, hata mimi kwenye project yangu kuna nyimbo nimeswitch, nimefanya Swanglish. Swanglish na Kiingereza. Lakini mimi siamini kuwa international lazima uimbe Kiingereza. Hicho kwanza cha kwanza. Kuimba Kiingereza sio dhambi, lakini kuimba kwamba kuwa international lazima uimbe Kiingereza, hiyo kwanza siamini. Cha pili, kwa nini tuimbe Kiingereza kwa accent ya wa Nigeria? Mimi hiyo pia ni shida yangu kidogo. Simlaumu mtu anayefanya hivyo, lakini najaribu kufikiria kwamba instead ya kusema I go die for you, sema tu I will die for you.
I go die for you.
I go die for you, my love. Come on.
Yeah.
Sema my love. With a good accent, with a good melody. Sijui umeelewa?
Yeah.
Sijui wewe una mfano gani hapa labda wasanii ambao wanaimba Kiingereza? Mfano kipindi kile unakumbuka Vanessa alikuwa anaona come over baby. Tadana. Yeah. Lakini huwezi kumsikia Vanessa come over. Oh. Sijui umeelewa?
Yeah.
Yaani na alifanya hata ile didn't mind nobody, nobody else but me. Ilikuwa ni hit, si ndio?
Yeah. Of course.
Mimi nimeimba, nimemfanyisha chorus, oh me and you, oh me and you, just me and you.
Yeah. Yeah.
Lakini sikupiga I go die for you. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu gani nasema labda inawezekana ikawa kitu wao, ile ni lugha yao, ni pidgin wanatumia, wanaita pidgin, si ndio? Inawasaidia wao kwa sababu yani wanavyotengeneza ule mziki wao, ile ni identity kwao, na ndio maana kuna hadi BBC Pidgin. Yani kuna channel ya BBC ambayo Wanatumia kile Kiingereza cha wa Nigeria, pidgin language ile ambayo ile agodai, agoduo, sijui nini. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ile ni specific kwa wa Nigeria. Kwa hiyo sisi tukiwa tunatumia ile inatufanya automatically kwamba tunaonekana kabisa kwamba yani tunapata influence. Yani kuiga ukatazwi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi nimeimba nyimbo na Seishei, ni Mnigeria. Lakini unasikia ulituliza mwendo nini nini, umeelewa? Nimeimba wewe wanje, nimeimba kabisa kwamba kama msanii wa Bongo Flava, lakini sikutamka wala kubadilisha matamshi yangu. Me and you, I go die for you. Sijui unanipata, sijui ninachojaribu kukizungumza.
Yeah. Yeah.
Maana lazima tufanye vitu pia kwa mifano.
Sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Na naamini manake wakati nimetoa Yanje ndo nikapata matatizo ya kwenda kuumwa, lakini naamini ingeweza pengine ningekuwa na time kubwa ya kuifanyia promotion, ingeweza pengine kuwa nyimbo kubwa zaidi ya hivyo inavyojulikana. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo nikamwacha yeye kama Mnigeria play part yake na nini na mimi ni play part yangu kama Bongo Flava artist, na hiyo ndo tunaweza kuita sasa ni collab.
Okay.
Collab hata tukifanya na wa Nigeria haimaanishi tuimbe kama wa Nigeria. Tukifanya na wa South Africa haimaanishi tuimbe kama wa South Africa. Na ndo maana unakuta hata nyimbo zetu sometimes kwenye trending za huko Nigeria nini na nini pia haziingii, kwa sababu waimbaji wa style ile kule wako wengi na wanaimba vizuri zaidi. Yani hawezekani msanii wa Kinigeria aimbe Bongo Flava alafu atuzidi sisi wenyewe wenye Bongo Flava yetu. Haiwezekani. Hata producer wa Nigeria hawezi kutengeneza Bongo Flava kama atakavyoitengeneza producer wa kina Mr. LG, sijui kina Kimambo. Umeshanielewa? Lazima producer wetu sisi ataipatia because this is our sound. Kwa hiyo unakuta sometime hapa msanii labda anatengeneza let's say ngoma ya mapiano. See, I'm not disrespecting our producers. Nachosema kwamba anatengeneza ngoma ya mapiano, lakini pia producer anakuwepo hapa hapa, ana sample, anajaribu kusikiliza zile hiti zizo, anachomoa drum hii, anafanya nini, anaunganisha. Mwisho wa siku mimi nilikuwa na kwenye albamu yangu kuna nyimbo nimefanya na DJ Maphorisa na Kabza, ambao ndo wasanii wakubwa wa mapiano kwa South Africa.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Siku wakati tuna rekodi wakawa yani tumekaa tunasikiza, wakawa wanasikiliza, kuna nyimbo tukawa nasikiliza ya mapiano itengenezwa Bongo. Moja ya comment yake alosema, akasema kwamba hii nyimbo haiwezi kuhit South Africa because this is very old sound kwao kule.
Oh.
Yani wao washa move. Hata sisi hapa saizi kuna Bongo Flava ambayo inapendwa, sio tena ile zile zilizokuwa za zamani, sio kwamba zipendwe, lakini zishakuwa old. Yani uwezi ukakuta sasa hivi producer hawa sasa hivi wanatengeneza Bongo Flava zenye mahadhi kama ya Binti Kiziwi au zile za MB Dogg, kwamba zile zilishakuwa hit na zinakuwa ile sound era yake kama ilishapita.
Yeah.
Kwa saizi hata Bongo Flava nayo imekuja ya style nyingine, ndio unakuta hizi za kina Jay Melody nini, yani zinachanganya changanya. Maana Bongo Flava waga inachomolewa chomolewa mahadhi huku, lakini tuna melody zetu ambazo ni za Bongo Flava.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini tukiushikilia mziki wetu sisi wenyewe tukapambana nao, hata kama tunatumia kuchanganya na midundo ambayo ya Afrobeat hizi za nje na nini, yani nachosemea mimi kwenye uimbaji to stick kama wasanii wa Bongo Flava.
Okay.
Umeelewa? Sio kuhusu beats.
Yeah.
Beats zinaweza ikachanganywa, beats kidogo Bongo Flava, hata kama itafanyana na Niger. Hata wa Nigeria wanafanya amapiano, lakini wanaichanganya na amapiano Afrobeat. Ndio unasikia ile Majo Mona Lisa nani, kwa sababu ile ni amapiano, lakini ni amapiano ya Kinigeria, hawajauondoa kabisa upopo wao. You get my point?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ah, bana sawa. Ngoma za of course wasanii wa Tanzania walikuwa wanaruka na
Naomba kabla tujamaliza, kama kuna watu nitakuwa nimewakwaza, samahani, lakini najaribu kujenga. Na pia sisemi kwamba mimi niko perfect na hichi nachokiongea. Inawezekana kweli nakosea, au inawezekana labda nimefikiria sana. Simwataki mtu yote, lakini najaribu kwamba tunaweza kujenga Bongo Flava yetu katika style nyingi.
Okay.
Umeelewa?
Okay. Kuna ngoma yoyote ambayo uliwahi watu walikuwa kusema, ah, mbona kama umeimba kama Nigeria? Kuna ngoma ulifanya na J Martins nadhani watu waliongelea ongelea sana. Alikuwa ngoma gani?
Sasa unaona kama J Martin ukisikiza. Yaani mimi nashukuru Mungu na mifano ipo. Nimeanza kuimba na Nigeria kitambo. Umeelewa?
Yeah.
Haya, J Martin ukisikiza, tunachopata ni chetu mimi na yeye tu, kiwe kidogo kikubwa ni majaliwa, hata kama kidogo kikubwa ni majaliwa, ila mimi naye tupogo bado tupo. Umeelewa?
Yeah.
Hiyo ni melody ya Bongo Flava, lakini beats ilikuwa imemix Niger na Bongo Flava. Ndio maana J Martin akaweza naye kuimba. Lakini sikiza J Martin alivyoingia. Papa e bezina ba bezina wo. Mama e a Dimples J Martin, see I the sweet like tomato.
Yeah.
Hujasikia mimi nimebadilisha accent wala si be de de de, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nyimbo ikawa hit. Nyimbo ile haina video, haijawahi kufanywa video, lakini ilikuwa hit kwa sababu tulimix. You can feel Niger sound, you can feel Bongo Flava sound.
Okay. Comments ni nyingi bana, watu wa Kenya wako wametiririka vibaya sana. Lakini kuna jamaa anaitwa Sexal Official anasema umeweza Dimpo, ameandika kwa urefu sana.
Asante.
Isaac Elijah anasema too much Arabic style in this song. Yeah, anasema ina sound kama tuko Saudia.
Lazima tujue kwanza sisi wa Tanzania upwani sijui Uarabiki huo upo tu. Umeelewa?
Yeah.
Na niambie kuna Waarabu wangapi hapa ni wa Tanzania? Ukienda Omani yenyewe maybe I'm not sure kwenye percent, lakini kuna watu unakutana nao hawajawahi hata kufika Tanzania wanazungumza Kiswahili. Mimi show yangu ya nje nayojisifia kwamba niliwahi kupiga show kubwa katika level hadi unafeel kwamba hii international show yangu ya kwanza nilifanyaga Oman. Yani wakati nimekuwa
Okay. Yeah.
booked kwenda kwenye show Oman, nimeenda na watu 11 full band, tena kwa miaka miwili mfululizo.
Yeah.
Mpaka mimi najiuliza hawa watu kweli wanaenda kuwaimbia Kiswahili? You get my point? Kwa hiyo tayari huo hicho kitu kipo, yani hatuwezi kukimbia, na ndio hiyo tunarudi pale pale. Bongo Flava, you can mix with Arabic, you can mix with Afrobeat, you can mix with piano ukitaka.
Yeah.
Muhimu to stick na ile sound, ile tone, kila kitu as a Bongo Flava artist.
Nimeona video yako mpya sasa hivi umeweka kwenye akaunti yako ya Vevo. Na kuna tofauti kati ya YouTube ya kawaida na Vevo.
Kweli, kweli.
Wewe sasa hivi uko chini ya mkataba wa Sony. Tofauti ikoje?
Sasa unajua kwa kawaida ukiangalia wasanii wengi ambao wako Sony, hata hapo unaweza kuangalia akaunti ya Davido, ya Wizkid, zote channel zao ni Vevo.
Yeah.
Kwa hiyo Sony kama Sony wanatumia kwenye mikataba inabidi utumie Vevo accounts kwa sababu yani kuna mambo mengi ya kitaalam zaidi.
Yeah, lakini sio mbaya kutuambia. Kwa mfano ni kwa sababu gani kama lebo wanataka utumie Vevo na usitumie YouTube ya kawaida?
I mean, nafikiri hilo swali tunaweza ukamtafuta Seven kwa muda wako atalielezea vizuri zaidi.
Ehe, lakini kwa ufupi.
Lakini pia kwa ufupi hata malipo yanayotokana na Vevo ni tofauti na YouTube ya kawaida. Alafu Vevo hata zile za kuchezea chezea, unajua mambo haya sijui kubuy views nini na nini na nini, kidogo kule wenyewe wana control, kuna ugumu tofauti na nani. Kwa hiyo nafikiri misingi ya lebo wenyewe kujaribu kupata zile streaming za uhalisia zaidi kuliko kuna nini. Ndio maana hata hii video yangu hata ilivyokuwa uploaded imeuploadiwa na Sony Marekani.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Ndio kule kishatumwa nini na nini na nini, wana upload huko. Kwa hiyo hata any changes zilizokuwa kuna vitu vilikuwa vinatakiwa kidogo, kuna time vinatakiwa kufanywa marekebisho, ilibidi tusubirie. Na ni hata wakiset time, sometime muda wa kudrop wana set for American time, inabidi muwaeleweshe bana, no, inabidi to drop lakini kwa East African time.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ambayo, lakini kwa kirefu na kwa ufasaha zaidi Seven anaweza kuelezea kama mwakilishi wa Sony why wanatumia Vivo channel.
Mm. Okay.
Yeah.
E bana, miezi kama 8 iliyopita ulimuomba radhi mama yake Diamond kwa kutoa maneno ya kashfa ambayo uliwahi kuyatoa dhidi yake muda mrefu kidogo hivi. Wakati wa kuomba ile radhi, wakati mwingine watu wanaomba radhi kwa sababu wameambiwa na watu, wameshawishiwa na watu, hapa mama, hii maliza hii. Ilikuwa ni umeshawishiwa na mtu au ilikuwa ni wewe tu mwenyewe?
Sikushawishiwa na mtu kiukweli. Na unajua moja ya vitu nilivyoenda kwenye ibada ya Umra.
Mm.
Umra ni ibada ambayo sisi Waislamu kwa imani yetu tu tunaenda kufanya Maka na Madina.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyorudi nikasema kwamba nataka ku make peace na kila mtu, hata kama sio lazima tuongee, sio lazima tuwe washikaji, lakini kama tukipata nafasi ya kuonana, kama tulikuwa tuongei, basi nitakuomba msamaha. Kuna wengine mimi mwenyewe, unajua sisi ni binadamu, sio kwamba mimi kwamba nimekamilika.
Mm.
Kwa kuna wengine inawezekana yeye mama kwa sababu ni mtu anajulikana na issue zilitokea kwenye social media na nini, ndio maana nikaiongelea kule kule kwenye mambo ya media.
Mm.
Lakini wapo wengine ambao nishakwazana nao binafsi ambao sio watu maarufu, na pia nilipopata wasaba na ndugu yangu tulikwazana kutokana na ABCD, naomba tusameheane. Mimi naomba unisamee kwa yale nilokosea, na wewe kama unahisi kuna mahala pia ulinikosea, mimi nimekusamee. Kwa hiyo ile niliweka vile ilivyotokea, kwa sababu tulikuwa kwenye launch ya Sawa initiative ya Sheta, ndo ikatokea pale mtangazaji ameniuliza na nini na nini, nikaongea vile, kwa sababu kama nakumbuka kwenye ile issue ya yale magomvi ndo ikaja mambo ya kuingia mzazi na nini, lakini bado nikaona kwamba halikuwa jambo la busara, sio ya bado mwisho wa siku ile ni mzazi, umeona.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm.
Na nikaona kabisa kwamba sikufanya kitendo cha kiungwana, that's why nikaomba msamaha.
Okay.
Yeah. Na sometime ni pia hata kwa jamii kuonyesha kwamba
Mm.
kwa sisi ambao watu wanatufuatilia kwamba kumwomba mtu msamaha sio dhambi wala sio nini, na ndio maana sikuifanya labda kwa sababu nataka kiki. Ingekuwa nafanya vile afu kesho natoa nyimbo watu wangejua kumbe alifanya for the purpose.
Mm. Yeah.
Nyimbo ndo kwanza nimetoa miezi 8 baadaye.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa kabisa nilimaanisha, lakini nilifanya vile, basi maisha yaendelee.
Yeah.
Kesho na kesho kutwa watu tuweze kuzikana, sio?
Okay. Yeah. So ukiachia mbali kumwomba msamaha kwenye media, ulimtafuta personal?
Sijapata wasaa wa kukutana personal kumwomba msamaha, lakini back in the days pia nishai message ashai kunitumia, nilisahau hiyo kuongelea, lakini nishai kutokea Romi ashai kuniambia, Ommy, sisi ni ndugu nini na nini, tafute mama Romi, tafute mama muombe msamaha, ongea hata kama hadharani na nini na nini.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Romy Jones. Mm-hmm.
Kwa ashai kuniambia actually Romi, lakini ilivyotokea nafasi kweli na nikaomba msamaha, lakini I'm sure hata nikikutana naye
Yeah. Mm.
tukakutana, sidhani kama atakuwa na tatizo labda la kukataa au vipi.
Okay.
Yeah.
Ni issue ilikuwa mwaka 2016 ile, ya miaka kama 5 iliyopita hivi.
Ndio.
6 5 6 hivi fulani.
Yeah.
Hamjawahi kuonana toka wakati ule?
No, hatujakuona kabisa.
Kabisa. Okay.
Pengine tunajua tena upishanaji shughuli.
Yeah.
Yeah.
Na wala hujawahi kuwasiliana naye kwenye simu?
No, hatujawahi kuwasiliana.
Okay. Na okay, ulimwomba mama msamaha kupitia radio. Na wewe pia na Diamond mlikuwa washikaji sana na mlipishana, wakati wa kupishana ndo hapo ukamuingiza na mamake kwenye ugomvi wenu. Ulimtafuta Diamond pia naye kusuluhisha kama ulivyotoka kwenye ibada?
I mean, kama nilivyosema ni kwamba unajua unapofanya kitu kunaweza kukaa na perception tofauti. Mwingine anaweza kufikiria kwamba pengine labda mshikaji anataka ukaribu na jamaa ndo maana kafanya hivi na hivi. Sikufanya kwa dhamira yoyote. Nilifanya kwa dhamira tu ya kwamba nilichokifanya hakikuwa kitu sahihi. Pengine influence tu ilinipelekea kufanya vile, pressure na hivi na hivi, kwa sababu nilihisi nimekosewa sehemu fulani na mimi nikasema ugomvi uchagui silaha.
Yeah.
Umeelewa? Lakini unakuja umeregret, nakasema bana peace. Lakini kuhusu swala la mimi na D, itakapotokea nafasi ya kukaa chini na whatever kuyamaliza matatizo, mimi sina shida kabisa.
Okay.
Yeah.
Mmeshawahi kukutana toka
Kiukweli hatujawahi kukutana kabisa.
kabisa? Okay. Kuwasiliana?
Hatujawasiliana kabisa.
Okay.
Pengine hatuna pengine labda kuna vitu vinafanya hamna sababu ya kuwasiliana, lakini itakapotokea kama navyosema, mimi sina shida kabisa, moyo wangu mweupe.
Okay.
Yeah, yani sina tatizo.
Lakini bado unamfollow kwenye Instagram?
Hapana. Nafikiri mimi simfollow wala yeye anifollow, kwa sababu unajua that time ugomvi ulikuwa ni mkubwa.
Kubwa, yeah.
Kwa hiyo ikafikia mpaka hizo stories za kuunfollowiana na nini.
Yeah.
Unajua mambo ya ujana tena.
Mambo ya jana. Lakini sasa hivi
Sasa ishakuwa na ndevu.
Okay, lakini sasa hivi Diamond anamiliki radio na TV. Wewe ni msanii pia. Unapofanya release ya ngoma zako unasambaza kwenye radio na kwenye TV.
I don't have a problem, kwa sababu hata ile issue ya kumwomba msamaha mama niliongelea kwenye mic ya Wasafi. Kuna sometime nakutanaga kwenye red carpet na nini na nini. Sina tatizo. Kwani Wasafi mimi imenikosea nini? Na tatizo lao gani mpaka niseme eti sifanye interview? Si ndio vizuri jamani? Inanipa nikitokea wametangaza habari yangu, wameniambia chochote, sasa na mimi napata mileage, nafaidika.
Yeah.
Uwekezaji wa Mtanzania mwenzetu, shida iko.
Yeah.
So I mean, I don't have a problem. Mimi siteki vitu personal. Umeelewa? Eti kwa sababu hivi na hivi basi na mimi nitafanya hivi na hivi. Sio kweli.
Kwa ngoma zako waga unaziona pia zikichezwa kwenye TV, kwenye radio?
Yeah, mara nyingi tunaziona zikichezwa kwenye Wasafi.
Okay.
Hata radio zikichezwa, radio pia nimeshasikia. So kwa kuambiwa, kwa masikio yangu nasikia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani wao wanajipendekeza sana kwangu kwamba mimi ndo bora zaidi.
Na
Hapana, sio kweli. Na hata ikitokea kwamba nataka kufanya interview pale, nitafuata utaratibu. Kama ni management itaomba appointment ya kipindi specific, nataka kipindi fulani, tutaenda tutafanya interview, because wao watangazaji mfano nilikuwa natoa maua kwenye hii, nimetoa kwa baadhi ya watu.
Kwa watangazaji.
I mean, huwezi kuwapa kila mtu lakini nimejaribu kwa wasanii, nimechukua Bongo Movie kidogo, nimechukua some celebrity friends, wengine hata sio marafiki zangu, lakini nimewapa.
Yeah, yeah. Watangazaji. Yeah.
Na mmoja hapo nimempa Diva. Mimi Diva sijaonana naye long time. Lakini Diva pia yuko Wasafi, mtangazaji. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti kwa sababu yuko Wasafi au maadui zangu. Sina uadui mimi. Yaani hiyo chapter mimi nilishaifunga.
Okay. Safi sana.
Umeelewa kwamba haya ni maisha, leo upo, kesho haupo. Kama kweli kuna maisha mengine uko utaenda kuulizwa utajibu nini? Siongei kwa sababu niko mbele ya mic hapa kujaribu kuonyesha Watanzania kama oh, mi maskini anaongea very humble, anaga tatizo na mtu kaka.
Anaga noma, anaga baya.
No, naongea kutoka moyoni.
Yeah.
That is who I am. We Millard, mimi unanijua vizuri.
Yeah.
Si pretend.
Kabisa.
Mimi sijawahi kuwa pretend.
Yeah.
Umeelewa? Kwa mtu ambaye anijui.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naongelea tu kwamba mimi mwenyewe nilikuwa tu hivi mzima natembea, kesho nikajikuta niko kitandani hapa. Na watu wakajua ngoma hairudi. Sasa ngoma imerudi sasa hivi. Lazima uonyeshe kwamba jamani maisha haya Kuna leo na kesho. Sisi ni binadamu tu, tunajivunia. Utapita, una gari nzuri, unalala kitanda kizuri, lakini kuna siku watu wanakuacha hospitali uko mwenyewe hapo. Afu ya mwisho kabisa ndo wanakuacha wamekufukia. Na ukishafukiwa tu watu wanakusahau. Inabaki da, marehemu alikuwa mtu mzuri bwana. Lakini watu wanaendelea maisha yao. Sasa baadaye wapi mwanangu, elemenga hiyo.
Eh.
Unaona? Kwa hiyo yeah, mimi nikijaribu kufikiria hiyo, yani sina sababu ya kuwa na beef na mtu.
Oh. Yeah. Walishai ku eh.
Lakini sina sababu pia, sio ndo kama pia nasema, sio lazima tuwe washikaji, sio lazima tuwe karibu. Kwa sababu maisha sometimes yanaendelea. Sisi wenyewe kuna washikaji tulisoma nao na walikuwa wenetu, yani mtu akija shule unamfutia mpaka dawati kwa sababu unajua huyu mitihani yote ndo ananijazia.
Eh.
Lakini mwisho wa siku maisha yanatufanya wale sio rafiki zetu tena. Wewe ulikuwa na rafiki zako wangapi wapo radio huko?
Eh, wote wapo ready.
Ilikuwa radio gani?
Yeah, wapo ready.
Wapo radio.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Millard, hem niambie. Kuna watu wangapi umeanza nao maisha ambao unajua da tena mnapeana moyo, mwanangu tupambane tu.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Alafu sha inakuwa mwanangu vipi? Nipo mwanangu fresh ana kuona mwanangu, mimi nakuombea Mungu tu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ushawaacha, maisha yamebadilika na ndo tulivyoumbwa hivyo.
Yeah.
Haimaanishi wale tulokuwa nao tunaweza tukawa nao. Kuna watu wengine wameingia kwenye maisha yao na sisi kuna watu wengine wameingia kwenye maisha yetu.
Mm.
Vitu vinaenda vinabadilika, maono yanaweza yakawa tofauti. Yeye maono yake yanaweza yakawa yako yana mlengo huu, wewe una maono yako ya mlengo mwingine tofauti.
Mm.
So baadaye mnaweza mkaja mkakaa mkajikuta ni mbingu na ardhi.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku utaanza yale yale maono yako. Nakumbuka tulikuwa tunafanya hivi, mtu huko kashatoka, hayupo tena. Unaanza mambo ya zilipendwa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hiyo mimi ndio huwaga najaribu kufikiria. Muhimu zaidi peace. Mambo vipi fresh ndugu yangu kaka, upo inatosha.
Eh. Sema umeongea vizuri sana. Vizuri sana, very positive, lakini pia unaonekana yani yale yashapita na umesahau.
Kabisa bro, yani kutoka moyoni kabisa, yani kwamba hayo yalishapita. Na ndio maana
Mm.
nitakwambia ukweli. Mimi kwa kutumia character ya Dogo Dimpo na content nyingi sana, hata za kutania, za utani, na kuna vitu vingine vinaweza vikaendelea currently, nikataka hata kukitania, pengine hata nikifanya utani huu ambao labda huu utani watu watacheka sana, labda umetokea current, labda ni issue imetokea, mfano labda WCB au vipi, lakini inani limit kufanya kwa sababu na feel kuna watu hawataelewa kama huu utani, watahisi labda napiga dongo au nafanya hivi kwa sababu si ni watu ambao siongee nao, sijui unanielewa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu kidogo kina
Kina kulimit.
ni limit. Umeelewa? Mtu mmoja jana actually Baba Levo aliposti kitu, nikaenda nikamkomentia.
Mm. Mm. Mm.
Mtu mmoja pale akaja akaandika, oya vipi, kwani wewe watu wako huko hawakutoshi mpaka uje comment huku kwa watu wetu wa WCB? Sasa mimi nikajiuliza huyu mtu ana, yani nimemwangalia tu kasema huyu mtu hawa wajinga wakosekanagi, hajui mimi Baba Levo nimemjua lini, afanye nini.
Yeah.
Yani whatever Baba Levo atakachokiongea hata akae hapo, mimi sihitaji hata labda anisifie mimi na nini. Mimi naweza akawa ni mshikaji wangu tu kwa staili nyingine. Na mimi kila mtu naheshimu haso zake. Yani namshamjua Baba Levo.
Mm.
Baba Levo hata mwenyewe sasa hivi yeye shahidi atakwambia.
Mm.
Mimi sijai hata siku moja kumwambia Baba Levo hata nyimbo yangu imetoka, sijamwambia Baba Levo nipostie. Najua naye ana nguvu yake kwenye social media.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini muulize Baba Levo, tangia umejuana na Ommy amekupa dili ngapi za kulipwa cash? Tena sio cash kwamba nataka commission. Namuita kabisa Baba Levo, kuna hichi na hichi nataka nikupe, kama ni show, kama ni tangazo, kama ni nini.
Mm.
Nimempa mengi tu.
Very nice.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa roho safi.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani kuna kazi kabisa naweza sema bana hii kazi itamfaa, tumpe Baba Levo. Nampa. Lakini haimaanishi kwamba eti huyu ni wa upande fulani sitaki kumpa kazi.
Mm.
Ukimpigia hata Tale sahi, nishabageni naye show za msanii wake kabisa, bana kuna show hivi na hivi na hivi imetokea, tunashindwana basi.
Mm. Okay. Msanii wa Wasafi.
Msanii wa Wasafi. Shampigia Tale, shaongea msanii mfano kuhusu Zuchu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na anyway,
Kwa hiyo it's not kwamba me I don't take it vitu eti personal eti kama tuna beef sio nini. Yani naona kama ni utoto kwanza, ni ujinga. Alafu maisha ni kama vidole. Maisha ni kama vidole, kila mtu ana vyake na vinatofautiana, na ndio maana kila mtu ana fingerprint yake, cha kwanza. Pili, hivi vidole vinatofautiana urefu, ndio riziki zetu jinsi zilivyo. Mimi siwezi kuwa na riziki yako wala wewe huwezi kuwa na riziki yangu. Mungu katuumba kwa riziki zetu tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hata nikubanie vipi, kama Mungu aliandika ile ni riziki yako, itakuwa yako tu. Naweza nikawa na mazingira ya kuichelewesha, lakini sio kuifanya usiipate. Sababu mimi sio Mungu. Kwa hiyo leo hii naweza nikakuchukia wewe kwa sababu ya mafanikio, labda Millard ana ofisi nzuri Palm Village. Kesho unaweza ukawa una ofisi nzuri Manhattan, New York. Si nitakufa tena. Bora njiue bwana, mtu gani bwana? Kila siku anapiga hatua. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwanza sijawahi najaribu kufikiria mtu mwenye roho mbaya na maisha gani?
Noma sana. Na mi nachokikubali pia kwenu ni kwa sababu ushikaji wenu pia wewe na Diamond ulikuwa kitambo sana. Wengi hawajui kwamba Diamond ndo alikushauri wewe utoke Top Band wakati huo unaimba kwenye bendi ya TID, ufanye solo project, uwe msanii wa kujitegemea.
Ni kweli. Nifanye solo project, yes.
Ilikuwaje? Wakati huo alikuwa ashatoka?
Yeah, alikuwa ameshatoka. Ametoa kamwambie nini? Mbona nyingi tu zile za nini za kutoka, let's say zamani kwa hadi ana kipikipiki fulani. Kwa hiyo kwa sababu kile kipikipiki hakina nguvu, tukifika kwenye mlima inabidi mimi nishuke natembea. Baki nakumbuka tulikuwa nakaa Sinza pale Waitini pale. Sasa kwa huku Tandale ukifika pale Waitini kuna kilima. Unaona? Yaani hizo moment na hizo stories ziko nyingi sana. Umeelewa? Na pikipiki kwa Diamond.
Yeah, ilikuwa ni pikipiki ya Diamond. Enzi hizo kabla Diamond hajanunua gari. Hajaona
Hajanunua gari, alinunua pikipiki kwanza, vile kama Vivespa vile.
viveswe.
Unakumbuka vile hi baby say hi kama kile cha Duli. Kwa hiyo alikuwa kama kile. Kwa hiyo ilikuwa sasa kilikuwa kuna vingine unajua vina nguvu. Chake kilikuwa kile jiji tunajua kile kwamba umepata usafiri yani.
Ilikuwa ni used.
Used.
Oh.
Nakumbuka tena akanunua gari fulani hivi. La milango kama inafunguka juu halina AC. Kwa hiyo tukiona watu tunabadilisha vioo kwa tunatembea na mashati makubwa kama leso. Yaani vitu ni vingi, lakini unajua siku hizi inakuwa ni kitu kimoja, ni kwamba nyinyi watangazaji mnapenda content na vitu ambavyo watu wengi hawavijui.
Yeah. Yeah.
Shida ukiviongelea inakuwa kwamba interview huwezi kuongea mpaka umuongelee mtu fulani. You understand?
Yeah. Yeah.
Hawa watu ambao wengine hawajui. Kwa hiyo sometimes ndo maana mimi sipendagi sana kuongelea hayo mambo au kumassociate mtu na interview yangu na nini, kwa sababu ya mambo kama hayo.
Yeah, nimekuelewa vizuri sana, nimekuelewa vizuri sana.
Yeah.
Na so tutegemea hata siku moja tutaamka tu OMMY DIMPOZ, kwa sababu kama hivyo umeongea uko very, yani very open, very hata ku
Bro, inawezekana kabisa. I'm sure yeye mwenyewe akikaa sometime ananimisi. Da, mwanangu yule. Sema navimba tu. Kwanza nina radio na TV sawa.
na kumfollow. Sasa simfollow tu, sasa simfollow, mambo yashaisha tayari mzee baba.
Ndio maana nasema kila kitu ni process. Mwisho wa siku sisi pia wa Manyema, so unajua ule Kigoma kama ni kufollow, ni follow mimi kwanza. Lakini haimaanishi ile ya kutoka moyoni. Na ndio maana unaweza kusema kwenye cycle ya watu wake. Mimi na posti kidogo Dimpo Lomi sometimes kuja DM, huyu bwana una mambo ya ujinga wewe. Hivi hivi. Umeelewa? Sijui, yani sio bifu.
Yeah.
Kaka, si hatuna mabifu bwana. Mabifu yako Marekani huko. Watu wanauana hapa huku mabifu. Huko si tunawapiga kelele wa mitandao ambao wanatengeneza pesa kwa kutumia tu majina ya wasanii.
Bana.
Umeelewa?
Yeah.
Kitu ambacho pia huwezi kuwalaumu. Kila mtu anatengeneza laini yake ya kutafuta mkate. Mimi nitakwambia ukweli, nikiona sijui Kalima story, sijui nani kaniandika kafanyaje, wala nikikutana naye na kumsalimia na msalimia, naona anatafuta ugali wake bwana, mwacheni. Inaweza ikanikwaza nikiona kitu sio cha ukweli.
Yeah.
Lakini Haimaanishi kwamba sasa yule mtu akiacha ataishi vipi?
Google wanasema umezaliwa mwaka 85, 87.
Ni kweli.
87. Kwa sababu utakuwa na sasa hivi utakuwa na kitu kama cha
Umri unaenda mkubwa. Sasa hivi nitaanza kupiga super black nyingi, yani kama koleza, afu ukitoka pale uoshi.
bwana, unabaki nayo.
Unabaki nayo ile
Ukipigwa jua watu wanakukimbia. Dadeki noma.
zigo unashuka na jasho hivi.
Noma sana.
Watasema jamaa na jasho lake moja jeusi hivi.
Kumbe kitu cha Super Black.
Kumbe kitu cha super B.
Age inaenda.
Age inaenda ya.
Najua hii social media imefanya kusanyiko liwe jepesi sana. Watu wakufikie kirahisi sana.
Kweli. Kweli.
Najua unakutana na hizo comments kwamba bana mwanangu umri unaenda ujue. Oh basi mwanangu eh?
Time, right time yenyewe itakapofika. Mimi sifanyagi vitu kwa pressure.
Yeah.
Kabisa. Time itakapofika mimi mwenyewe time itakapofika nitaweka wazi jamani, kwamba maanake unaposema kuoa ni swala la kujenga familia.
Yeah.
Je, mtu unaenda kujenga naye familia, it's a right person? Au unafanya kwa sababu kuna mashabiki 10 Insta au 200 ambao wameshinikiza uoe? Kwa hiyo unaona wananichukuliaje mimi lijali lazima nioe. Mimi siwezi kuendeshwa hivyo. Siwezi kuendeshwa kwa maneno ya mitandao. Najua kidini ni haki yangu, umeona? Na sijui labda watu wanachukulia kwamba ukionyesha kuoa ndo kipimo cha urijali, hata sielewi. Umeelewa?
Yeah.
Lakini na maneno naona mengi, huyo pengine shoga, pengine sijui nini, hatujui demu wake.
Kwa sababu hatujui demu wake.
Yani hivyo ni comment na sizifutagi. Naangalia naona tu bibi yangu mimi alishaniambia kwamba kitu chochote kama haufanyi wala kisikusumbue kichwa, wewe stay focus. Kuna binadamu anaweza tu akawa anaumia kwa sababu anahisi labda wewe ni mtu fulani ambaye umefanikiwa katika ni fulani, kwa sababu ya kuumia anaona sasa huyu kwa nini hivi, labda nimwanzishie tu hata kashfa au nifanyaje. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi kwangu mimi wala havinisumbui. Yani wewe njoo pale hata kwenye comment andika shoga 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 shoga. Mimi nitakuandikia pale asante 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 asante. Au umeelewa?
Yeah.
Yani hiyo wala mimi hainisumbui. Kwa sababu inawezekana hatuwezi hatuwezi kupangiana maisha ya kila siku, yani ya kila kitu tunachokifanya tu kwa sababu wewe ni labda ni shabiki au nini, kwa hiyo unahisi una haki mpaka ya maisha yangu binafsi.
Okay.
Sio kweli.
Yeah.
Umeelewa? Mimi mwenyewe nitakuheshimu kama shabiki yangu, kama mtu ambaye umenifanya leo niwe hapa, lakini na mipaka yangu pia. Mimi ni binadamu mwisho wa siku. Hata wewe shabiki una mipaka yako vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuishi kwa pressure. Unajua pressure ya mitandao ukiiruhusu ndo watu wanapata depression. Like zikipungua mtu anachanganyikiwa, anaamua afanye kituko cha ajabu, mara unakuta mtu mzima kavua, mara kaposti picha yuko na box, anaanza kufanya kitu chochote cha ajabu kwa sababu tu ya likes na comments.
Yeah.
Umeelewa? Mimi ningetaka hata kushow off, labda basi ngoja niwatulize, niwapostie demu, yani hao nao kama milioni 9 wanawake wa hivyo. Wengine wananifuata DM wananililia, please Ommy, yani mimi basi wewe hata kama jogo wako wa wiki mimi hata nifanye tu show off. Sasa jamani. Kwa hiyo mimi hadi najiulizaga point ni nini? Kwa hiyo niamke asubuhi pale taa, jamani mmeona asubuhi jogoo kawika huyu. Au ndio watu wanataka hivyo? Huwezi, yani ukishafanya hivyo tu wewe Millard utakuwa kwanza kunipigia Ommy. Unafaa vitu gani? Vitu umeelewa sijui. Kila kitu kina positive na negative way. Kwa hiyo mimi hivyo vitu havijawahi kuniumiza.
Najua unakutana naye maswali sana kwenye kwenye mitandao. Kwa mfano sasa hivi una gari zuri tu. Yaani wewe ni miongoni mwa wasanii ambao pengine watano wenye magari mazuri sana Tanzania. Range Rover nzuri sana. Na unavyopost kama vile watu watakuja utitiri huko chini. Hivi wewe pesa unapata wapi? Ngoma hujatoa miaka miwili.
Yani
Wewe ni msanii. Inakuwaje?
ndio maana sometimes I make jokes na mimi nawekaga caption za hivyo hivyo kwa ajili ya utani, because ni vitu ninavyoviona. Lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba wasanii tuna influence kubwa. Wewe umeitumia vipi influence yako kama msanii?
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Umetengeneza connection gani ambayo kesho na kesho kutwa unaweza ukapata mkate wako wa kila siku.
Yeah.
Umeelewa?
Mhm.
Mfano mdogo kwamba ukiachana mimi na kuimba na nini, mimi pia ni creative director na kampuni yangu inatengeneza matangazo. Kila tangazo unaloliona la GSM ni tangazo ambalo mimi nimehusika. Peji za GSM unazoziona ni kampuni, maana it's a group of company tuwazungumzia.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo pale kwanza nalipwa kama kampuni ku provide content for them, lakini pia nalipwa kama ambassador, kama balozi kwa brand yangu as OMMY DIMPOZ.
Mhm. Kama balozi.
Hicho cha kwanza. Wewe unaelewa biashara ya matangazo, nadhani unajua matangazo yanalipa kiasi gani. Yaani hapa nataka watu tu baadaye kama simu za TRA zianze, jamani TRA. Lakini all in all ni kwamba lazima ujitengenezee source of incomes nyingi.
Yeah. Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Kama msanii ndo ile mwingine sasa ndo sasa hapo ndo maneno yataanza, itakuja hivi, mwingine wataongea hivi, ataongea hicho, atafanya hivi, kwa sababu mtu yuko radhi atumie bando lake kutaka, sio kutafuta hela zake, kutaka kujua wewe hela zako unazipataje. Ndio maswali yanapoanzaga hapo.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Lakini mimi siwezi kuja hapa nikakwambia jamani wa Tanzania sasa leo nimesaini mkataba wa milioni 200 na katika hii milioni 200 nanunua crown 3 nazifanya Uber.
Yeah.
Uber itakuwa inaletea kiasi hichi. Yani why? Kwani nyie mkipata hela zenu mimi nawauliza?
Eh. Eh.
Mbona?
Mm.
Sasa pia utapangiwa jinsi ya kuzitumia. Kwa nini uzitumie hivi?
Noma sana.
Mfano hii kama nilivyokuwa Santorini, nimeenda.
Mm. Mm.
Sisi ndo kama nasema influence. Wewe Millard ushafanya kazi na Turkish Airline.
Yeah.
Mimi nimesafiri Turkish Airline, nimepeleka proposal bwana na hii na hii na hii na hii. Wamenipa whatever walichonipa, lakini ikaweza kunisafirisha mimi na timu yangu.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini mtu anakuuliza umefikaje, wakati anavyojiuliza umefikaje Santorini, anaanza kwanza kuingia hadi Google, anapiga hesabu ya ticket business itakuwa $3,000.
Mm.
Tatu katoa wapi?
Yeah.
Anashindwa kuelewa wewe ni OMMY DIMPOZ, ni brand.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Nimekusoma fresh kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavipata kama brand. Mimi naweza kwenda sehemu
Mm.
because ni influence. Manake unapokuwa brand unakuwa automatically ni influence.
Mm.
Mimi naweza kwenda sehemu, mfano kuna hoteli nilikaa Paris, room nilolala ilikuwa ina worth ya euro 1000 per night, lakini nikaambiwa nitalipa euro 250 kwa sababu niwape na tag.
Mm. Mm.
Sasa nani atakataa? Kwa hiyo nikiposti, sio na posti kukushow off kwamba niko Paris, na posti niko kazini.
Eh, uko kazini. Unalipa bili.
Yaani kuna mtu yeye ana mind kwa nini unaposti Palm Village juu naye kujifanya kwa jamani, ndo ananiweka mjini.
Eh.
Matangazo yangu narushia Palm Village. Kwa hiyo mkiliona kila saa Palm Village, Palm Village, kuna mtu unajua anakasirika, unaenda Palm Village.
Eh.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Sasa hayo ndo matatizo, watu hawafuatilii. Mimi najiulizaga hawa watu wanawaza kwa kutumia kitu gani?
Eh.
Kuna mtu mmoja ananitumia email kila siku, kaka niingize Freemason. Nitakuonyesha.
Acha bana.
Haki ya Mungu, simu yangu iko wapi? Ningekuonyesha hapa message.
Eh.
Tena ni email kila siku, kaka wewe utakuwa msaada mkubwa sana.
Eh bana eh.
Yaani nakuomba kaka, mimi nikijiunga tu na hicho chama. Yaani yeye kuna mtu amemfidi kabisa, ambaye yule jamaa ni Freemason renki za juu kabisa. Yaani yule akikushika mkono maisha yako yamebadilika.
Bana bana bana.
Yaani kuna huyo mtu yeye hataki kufanya kazi, atakatoa Freemason ya tajiri. Sasa wewe utashindana na watu wa namna hiyo?
Noma sana. Eh bana, noma sana.
Yeah, kwa hiyo ndo dunia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo nafanya kazi nyingi za matangazo.
Mm.
Kuna mengine watu wengi wanayaona lakini pengine hawajui. Mfano labda kuna lile tangazo matangazo yetu ya social media lile la nani, la Mzee Mpili la weka hiyo, weka hiyo, weka.
Mzee Mpili. Eh.
Alafu ukashangaa makampuni mengi yakaenda kuiga the same idea, weka hiyo, weka.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa pale wakati jamaa na shoot, nilikuwa na direct lile tangazo.
Mm.
Niko mwenyewe, that was my idea.
Yeah.
Nimemkuta tu Mzee Mpili pale yuko Maana ofisi yangu mimi inapakana na ofisi ya engineer Yanga pale.
Yeah.
Yanga ya engineer hii yangu hii.
Mm.
Kwa nimemkuta pale Mzee Mpili anamsubiria engineer, nikamfuata Mzee Mpili, vipi upo, njoo ofisini kwangu. Nikakaa naye, nikaongea naye, nikakubaliana naye. Nilivyomaliza pale nikashuka, tukaongea ni vipi, mimi naenda Rufiji, basi kesho ukija tutashoot. Amerudi zake Rufiji kweli, kafika moja kwa moja mapema, kakuta timu yangu imeshaiandaa. Nikakaa, hata hatukuiandika script.
Mm.
Nikamwambia tu kamera ya washa, nataka Mzee Mpili fanya hivi fanya hivi, nampa mpaka maneno ya kuongea. Tangazo likaenda viral.
Da, safi sana.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kesho na kesho kutwa mtu tena anakuuliza unapataje hela?
Nimekusoma eh.
Sasa unapataje hela kwani hizi? Lakini sina haja ya kuja kusema jamani Mzee Mpili directed by me.
Eh.
Me I'm not me, hizo kazi za kinanskana kaka. Eh? Yaani kama nikiwa ofisini naona hichi kitu nahitaji uwepo wangu na kuwepo pale kitu kinafanyika, sometime yeah.
Eh.
Kwa hiyo
Okay.
hela yangu naipata kihalali kabisa ndugu zangu, wala tusioneane choyo vile nikiwa natumbua.
Usionene choyo. Eh. Maswali machache ya mwisho. Vipi Vanessa, umemiss kwenye game? Mwanao sana.
Yeah, of course, Vanessa bana, please Vanessa come back.
Eh.
Lakini mwisho siku kila unabidi uheshimu maamuzi ya watu. Umeona kila mtu ana maamuzi yake.
Mm, mm.
I'm sure ana project yake mwenyewe anafikiria kufanya because yuko katika land of opportunity.
Mm.
Umeona maandishi matatu.
Yeah.
Kwa hiyo it's obvious atakuwa ana mambo yake mengi anafanya. Niona anafanya podcast na nini na nini.
Mm.
Yeah, lakini kwa sababu sauti bado anayo, nafasi yake bado ipo na naamini Watanzania wengi wanampenda.
Huwa mnawasiliana?
Kiukweli hatujawasiliana tangia ameondoka. Ni ile ile mradi tunajuliana hali siku hizi Instagram upo? Ah, yupo basi.
Eh.
Ukimwona mtu anacheka anafanyaje? Na nilisikitika kiukweli alivyopoteza.
Eh.
Nafikiri atakuwa pia yeye mwenyewe amechange namba nini.
Eh.
Lakini walipopoteza kaka yao Adam, kiukweli niliumia kwa sababu mimi nilienda kuimba na Vanessa Me and You kwa mwaliko wa Vanessa kwenye harusi ya Adam.
Yeah. Mm. Ah.
Yes. Kwa hiyo it was
I say, noma sana.
very sad news.
Rest in peace kwake.
Yeah, kabisa, rest in peace kwake. Lakini tuna miss dada yetu.
Mm.
Najua one day ataamua kutubariki hata kibao cha kutuaga, yani kile jamani hiki cha bye bye basi.
Eh. Nimeona hata Alikiba amekuposti hii ngoma lako jipya. Nadhani pia hii itakata maswali ya wale wengi ambao wanasema, mbona tuwaoni tena karibu siku hizi? Usipopo.
Nafikiri ni ujinga, ni kama nilivyoweza kusema, hata usipotuona karibu kwa kitu, yani part aloplay Alikiba kwenye maisha yangu haiwezi kufutika hata iweje.
Mm.
Niliongelea siku ile mbele ya uzinduzi wa albamu yake, na narudia tena kusema hichi kitu hakiwezi kufutika hata ingetokea hajapost.
Mm.
Post is nothing. It's just a Instagram.
Mm.
Ni kwa sababu sasa hivi tuna Instagram. Maisha sio Instagram. Post haimaanishi chochote. For me post is nothing. Yani ni bora hata unipigie simu niambie happy birthday kuliko kunipost. Yani mimi siwezi kuumia eti kwa nini hujanipost kwenye birthday yangu. Mimi siwaelewagi wale watu ambao birthday yake kesho leo kashafanya photoshoot, unashangaa kapiga eti kasambaza kwenye nani kule kwenye ka broadcast eti happy birthday to me, so what?
Mm. Eh. Eh. Eh, noma sana.
Yani I say.
Mm.
Kwa hiyo kitu muhimu ni ule undugu uliokuwepo. Sisi ni binadamu.
Mm.
Mimi mwenyewe inaweza ikatokea kuna kitu kafanya kikamkwaza Ali, na yeye inaweza ikatokea kitu kikanikwaza, lakini bado haifuti na haimaanishi kwamba sisi sio ndugu. Kwa sababu usiangalie tu hili la sasa hivi, je, unaangalia ya nyuma?
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Ali sasa mimi kwanza, cha kwanza, kitu cha kwanza kabisa, pie nyimbo ya kwanza Nai Nai niko na Ali.
Yeah.
Hiyo ndo bismillahi kwenye game nge.
Yeah.
Haya, ukiacha hivyo, nimekuja nimeumwa, nimenini, yani mtu ambaye bega kwa bega na kunionyesha mfano kwamba bana, haya ndugu yangu, na ukabidhi kwa fulani na fulani, huyu mtu atakuwa msaada kwako kwenye mambo ya matibabu na kila kitu na kila kitu. Sasa huyo mtu wewe unamnani vipi?
Yeah.
Eh?
Mm.
Mungu anaweza kukuletea watu kwa maana. Umeelewa?
Yeah.
Yeah. Na ndio maana unakuta mimi pia sio muumini wa kuingilia sana magomvi ya watu, kwa sababu sometimes unaweza kuingilia ugomvi kwa inawezekana kitu kikakuinfluence ukajikuta umeingia kwenye ugomvi wa mtu.
Mm. Mm.
Lakini mara nyingi siku hizi, na nimekuwa najirekebisha na kumuomba Mungu niendelee na tabia hiyo siku hizi, kama Millard wewe umegombana labda na Sam Misago, mimi siwezi kutake side.
Mm.
Nikikutana na Sam Misago nitaongea, hata akianza kuongelea kuhusu wewe siwezi kumkatisha, nitasikiliza tu, nitaangalia hapa, okay, hapa naweza kuchangia, nitachangia, lakini sitakuwa tena ile kama yule bwege tu achana naye. Hana lolote, anabebwa bebwa tuna Palm Village pale.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Jengo likiungua yule shughuli yake imeisha. Sasa maombi gani hayo? Ndio yale mtu akienda Ulaya anaomba ndege isitoke matairi.
Noma sana.
Ona.
Bana Nyembo, mimi nakushukuru sana kwa time yako bana. Asante sana kwa kuja kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village Mikocheni. Noma.
Kwa nini sasa umetaja Palm Village hapo katikati?
Lazima location itajwe.
Utavamiwa kaka. Watu watakuwa wanakusubiria chini. Au ndo una njia nyingi, kuna basement nini?
Hawezi. Uzuri wa Palm Village ni sehemu ambayo kuna njia nyingi sana. Yaani huwezi kumvizia mtu kwenye njia moja.
Si Wachina?
China ni noma, noma kabisa.
Wachina kiboko. Yaani wao washajiandaa na vita. Unajua siku moja maana wanazindua vitu taratibu taratibu. Siku ile mimi nimeshangaa, hii kuna baa juu na ina swimming.
Ni noma.
Umeelewa? Siku hapa atakuja kutupigia tena, kuna cinema ya underground, watu wote tutakimbia.
Ya
Hapo pale pale kwenye cinema kuna mlango chao unatokea baharini. Wanaitana tu Shivo.
Bana, Nyembo, shukrani sana mzee baba, umetisha.
Wala shukrani sana, asante sana, thanks for your time.
Thanks man.
Na hopefully utaniita tena. Most important kwa maeditor wahakikishe kabisa habari inayotawala ni ya Ommy na ujio wake.
Yeah. Omari Nyembo.
So mnaanza so, alafu nawaomba Millard, isije ukaanza kupiga OMMY DIMPOZ amuomba mi title hizo sizitaki bana. Title za kutafuta views.
OMMY DIMPOZ amuomba Diamond msamaha.
Juzi mtu ameniita, nimekutana naye nje ya Diamond Jubilee pale kwenye show ya Maher Zain.
Mhm. Yeah.
Kafika wanaanza kuniuliza kuhusu umeonaje show nini. Ndio ilikuwa topic kubwa.
Yeah, of course.
Na wewe ujio wako vipi?
Yeah.
Bwana, ujio wangu mimi wiki ijayo mtasikia naelezea kuhusu ujio wangu mpya.
Yeah.
Okay, hiyo safi sana nini na nini, na kuna kazi nyingi zimetoka, tumeona albamu ya Kiba, kuna EP ya Diamond sijui na nini. Unaongeleaje au unasemaje? Nikasema nafikiri kila mtu amefanya kazi yake vizuri na amefanya perfect kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu kwa upande wake amewatendea haki mashabiki na nini. Yaani nimeongea tu vizuri, sikumbuki mengi unajua, kwa sababu ilikuwa sio kitu nimeandika.
Yeah. Mm.
Title imekuja Ommy aongelea EP ya Diamond. Jamani.
Noma sana. Eh.
Kwa hiyo sometimes kesho na kesho kutwa mimi nikikutana na yule jamaa ataona nalinga.
Yeah.
Sitaki interview. Ni kwa sababu unaenda kutulisha maneno. Sawa, wewe unanufaika, unapata views.
Yeah.
Je, mimi uadui unaonitengenezea au mazingira magumu unaonitengenezea? Sisemi kwamba kuizungumzia sijui EP ya dini ni kitu kibaya.
Yeah.
Nachojaribu kusema hizi title sometimes tunazopeanaga, ambayo headlines ambayo mtu anaichomoa,
Headlines anayotoka nayo hapo balaa, noma sana.
balaa. Yaani mmeongea vitu vingi.
Eh.
Anakuja Ommy awaponda wasanii wanaoimba kama wa Nigeria. Come on.
Eh, noma sana.
Si unanielewa?
Yeah.
Hizo watu wajitahidi, watutendee haki. Mimi naamini Millard wewe ni leader.
Mm.
Umejitahidi sana. Kila mtu anajua, sihitaji hata tutakupa, we give, Marekani wanasema we give you flowers kabla hujafa.
Hiyo. Maua yako.
Maua yako yapate kabisa kabla hujafa.
Eh.
Usije watu wakakusifia Millard alikuwa mtu mzuri. We ni mtu mzuri.
Yeah.
Umejaribu kuonyesha vijana njia, umewapa watu ajira, na one of the strongest online platform ni Ayo.
Mm. Mm. Thanks man.
Umeelewa? Ayo TV, ayo.com, whatever.
Shukuru sana. Yeah.
Lakini Ayo as a brand ni kwamba mimi nishamsikia mtu anasema Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba hayati Magufuli, walikuwa wanazungumzia bana, nimeona wametangaza nani Magufuli amefariki.
Mm. Yeah. Yeah.
Then nikamsikia mtu anasema, kakaa kimya kidogo, Millard hajaposti habari itakuwa ya uongo hiyo.
Bana.
Imagine na mtu anaambia bana, mimi nimeona kwenye TV mama anatangaza.
Yeah. Yeah.
Yeye akajibu kwamba, kwa hiyo baadaye nikafikiria nikasema kweli Wachina hawajakosea kumkabidhi Palm Village. Lakini
Yeah.
watu wanatakiwa sasa waige mifano mizuri. Je, kwa nini watu wako comfortable kufanya interview na Millard, wako comfortable kufanya hususan hizi online TV?
Mm. Yeah.
Usiangalie tu views.
Mm.
Usiangalie mtu akakudharau akiona kazi ya, akiona mic yako akajihisi hataki kufanya kazi na wewe, kwa sababu
Mm.
wewe nakupa content.
Mm-hmm.
Content wewe ndio ujipange kuniuliza maswali mazuri ambayo yatakufanya upate hiyo content ya kudrive views kwenda kwenye channel yako. Lakini usitengeneze heading ambayo kama ile mwanangu luka nayo, yani hiyo watu wakiona faster wana view.
Mm.
Je, umeifikiria future ya channel yako?
Unaingia trending. Yeah. Yeah.
Leo mimi utaniharibia, watu wataenda baadaye watajua ukweli.
Yeah. Yeah.
Maisha yataendelea, lakini mimi ndio umenikosa.
Yeah. Ni kitu poa umezungumza. Ni kitu poa, yani hata kwa YouTubers.
Sasa mimi naamini wewe umestick kwenye ukweli.
Yeah. Mm-hmm.
Mara nyingi sana huwaga tunashauriana, yani unajali brand za watu, which is very important.
Mm. Sawa. Yeah.
Kwa hiyo mtu akikuona leo hii umewasha unaifuata habari Njombe, naye anabidi ajiongeze, ajue kwamba kumbe Millard sio kwamba kuandika tu kichwa cha habari, anafata nani source, kwamba sio tu kitu kimetrend, lakini ngoja nipate uhakika zaidi nikutane na ule mtu.
Sawa. Mm. Yeah.
Hivyo una maripota na nini, hivyo ndo vitu muhimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama mtu anaanza online TV yake kwa udogo, na kweli wanatusaidia, zinasambaza habari.
Yeah.
Sasa hivi ukisimama sehemu umeita, maana utasikia Baba Levo anaamka tu, naita press. Press haina hata ITV. Haina Clouds, haina ni, lakini Mike na sio squeeze inatusaidia kidogo confidence.
Eh.
Mike kiba.
Nyingi zimejaa.
Yaani unaweza ukajikuta kama unatangaza kwamba kesho Russia tunavamia Ukraine. Unajua kama matangazo hivi yanahitaji mic nyingi.
Yeah.
Lakini basi ueledi kidogo uzingatiwe.
Yeah.
Najua mko kwenye ushindani, lakini wajitahidi kwamba unavompa mtu title,
Mm-hmm. Yeah.
yani unavotengeneza ile title ya habari, usitafute engo ya kumfanya mtu umharibie zaidi.
Au kuandika ambacho hakipo kwenye interview.
Yani mimi siamini kwamba hizo ndo zitakupa subscribers wengi. Mbona Millard ana subscribers wengi, ana income anayopata kutoka YouTube na nini na nini, lakini hatumii hiyo njia.
Mm. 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 Bonge point.
Watu habari kama wanataka kuisoma habari ya Ommy wataisoma tu.
Kweli.
Kama mtu yuko interested ataisoma.
Mm.
Haimaanishi kwamba ukiandika title hii ndio itaenda eti kumfanya mtu aingie. Kwanza kuna mtu mwingine akiona tu title hii anajua hii habari ya kipuuzi.
Mm. Ya uongo, eh.
Umeona?
Yeah. Bana Nyembo, umetisha mzee baba. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana kwa kuja. Watu waingie kwenye YouTube ya Ommy Dimpoz.
Thanks for your time.
Umeona bana?
Jamani, hiyo ni account yangu ya Vivo. Unajua hizi Vivo ndo tumeianza, kwa hiyo haina subscribers wengi. Watu waende wa subscribe na tuendelee kupush Umeniweza
Yeah. Yeah.
from my first album, na nachoahidi mambo mazuri yanakuja. Sio utani, sio kwamba huyo tushamzoea.
Mm. Yeah.
Hii inaongea kabisa from the bottom of my heart. Na video mkononi mpaka sasa hivi karibia video 6, 7, sijui 8, ziko nyingi ya.
Nice.
Kwa hiyo ni swala tu la kuachia na kujipanga ya.
Yeah. Ah, bana noma. Bana fresh mzee baba.
Thanks bro.